Poleni sana, na sisi tunajipa pole wana Bukoba vijijini wa halmashauri ya Bukoba. Lakini pia mimi naitwa Murshid Hashim Ongeze, ndo mwenyekiti wa halmashauri ya Bukoba, ambapo anatokea kakangu Ruge. Anatokea kijiji cha Kiziru ndani ya kata Karabaga eneo wilaya ya Bukoba vijijini. Lakini kijana nani kamanda wetu katutoka, mpiganaji wetu katutoka, Mondo Kisha njia katutoka. Alikuwa akija huku mara nyingi anatushauri sana. Anatushauri jamani, tufanye hivi, hapa tuungane tuweze kufanya jambo fulani. Nakumbuka hata kwenye uongozi wangu aliwahi kunishauri mambo mengi. Hata tulipokuwa kwenye umoja wa vijana tunapambana nani tumpate kamanda wa vijana kabla Mheshimiwa Rais hajaondoa hicho cheo, tulikuwa tunamlenga Kaka Ruge. Lakini nia kubwa ni nini? Kwamba atatusaidia vijana, atawasaidia kuwanyanyua vijana. Alikuja kwenye fursa hapa ambayo tulifanya LCT hapa Bukoba, ilileta mabadiliko makubwa sana. Na alisema kwamba naipa uzito mkubwa kwa sababu hapa ni nyumbani. Lakini lingine ambalo nakumbuka Kaka Ruge alivyofika kwenye kijijini kwao, alikwenda shuleni kwake pale ya shule ya Kabare. Akaiangalia ile shule ilivyo, akaona changamoto zilivyo, aliwaita watu wa pale, baadhi anaowajua ambao wako karibu naye, akaambia jamani, kwa nini tusiungane tukasaidia hii shule? Kwa nini tusiungane tukakarabati hii shule? Nakumbuka alituma milioni 1 na pamoja na juisi na nini, yani vitu vya watoto. Wakati akasema nabidi nije nirudi, tuungane, tuunganishe mawazo ili tuweze kusaidia hii shule. Walau tukarabati, tujenge madarasa ili wanafunzi nao wajifeel. Hilo ni mmoja ambao nalikumbuka miongoni. Lakini nikija binafsi mimi niwahi kumwendea kwa ajili ya kumwomba ushauri katika mambo ya kihalmashauri. Kwa kweli alinishauri mambo mengi na nashukuru mengi ambayo alinishauri, ndio msingi ambao naenda nao. Mmoja aliniambia mimi ni kijana, kwamba wewe ni kijana na umefanikiwa kupata nafasi kubwa kama hii, itendee haki. Na ili uweze kuitendea haki vizuri, jinyime, jitoe, uwe msikilizaji na uwe mfuatiliaji. Hayo mambo yamenisaidia sana. Nilikuta halmashauri iko chini na kweli iko juu sasa hivi. Lakini lingine akaniambia kwamba Mheshimiwa Rais anawategemea sana nyie vijana na amewaamini. Kwa hiyo nakuomba na uwe jitahidi wananchi wafanyie kitu. Tengeneza historia, na historia uweze ukaitengeneza leo. Inabidi utengeneze leo, uweze ukaitengeneza jana. Ndivyo kitu ambacho alinishauri sana. Kwa hiyo tumeondokewa na tumepoteza wana Bukoba vijijini kwa kweli.
Labda una ushauri gani kwa watu wengine ambao bado wapo?
Jambo la kwanza, mimi nashauri wale ambao walipata ushauri wa Ruge wa uenzi na wauzingatie na wajitahidi sana kuusambaza, kuufikisha, na kwa wale ambao hawakufanikiwa kuwa karibu naye kuweza kuambia, kuwashauri vitu mbalimbali, kuibua vipaji. Lakini la pili, wale ambao wanaweza kwa namna yake na sehemu alipo aweze kuinua wengine kwa lile ambalo alisaidiwa na Kaka Ruge. Lakini la tatu ambalo nataka, hili nimeshaanza kuliwaza kushirikiana na marafiki na wengine, kwamba tutaiomba familia ituruhusu tuunde foundation, Ruge Mutahaba Foundation. Nia kubwa ni kuendeleza yale ambayo alikuwa anaenda nayo. Kwa mfano, kuna wanafunzi alikuwa nikiwalipia ada. Sasa hao unajiuliza itakuwaje? Ndio masomo imeisha. Kwa lazima tukiwa na foundation ile tunaweza tukawatafuta sasa, tukaangalia jinsi gani tu tunawasaidia ili waweze kuendelea na masomo yao, wafike ile ndoto ambayo walikuwa wanataka wafike, na kuondoka kwake sio sasa kukwama kwa maisha ya hawa ambao vijana alikuwa anawasaidia.
Asante sana.